Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi imempendeza Mungu katika ushirika huu wa Africa Repent tukutane tena kuangalia kuhusiana na Agano la Kale na Agano Jipya, sadaka ya Mungu na sadaka ya wanadamu. So tuwe makini kwa sababu naamini kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukuonyesha na anaenda kunionyesha. So tutaangalia sadaka ya Mungu na sadaka ya mwanadamu. Lakini kwanza tutaangalia Agano la Kale, jinsi watu wa kale walikuwa wanatoa sadaka ya wanadamu, alafu kuna sadaka ya Mungu ambayo tutaiangalia. Na tutaangalia kile ambacho kilikuwa kinatolewa kwa Agano la Kale, vile ambavyo vilikuwa vinateketezwa, ndio vile vile katika sadaka hii ya Mungu vinateketezwa pia. Acha tuamini tuombe. Nakushukuru Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante Mtakatifu wa Israeli kwa ushirika huu wako ambao Mungu kweli tunaomba utumie kupitia neno lako Bwana. Mungu, asante kwa kila aliye mahali hapa, asante kwa kila nafsi uliyoweka chini ya neno hili lako Bwana. Mungu, wale ambao Bwana wamefikia mahali kwa kugeuka kutoka kwa uovu wao, wanangoja kuamini ile sadaka ambayo utawatolea kwa imani, Mungu apate kuokolewa, wapate kuoshwa, wapate kutakaswa Bwana. Wacha neno lako Bwana likafanye hivyo Bwana. Mungu, nenda ukatuonyeshe kuhusiana na jinsi watu walikuwa wanatoa kwa Agano la Kale na jinsi kile ambacho ulitoa kwa Agano Jipya Bwana. Tupate kuona kila dhambi tuliyoitenda, kila dhambi tuliyoirithi, kila uovu tuliofanya, tupate kuona jinsi Mungu anavyoshughulikia katika sadaka ya dhambi. Asante kwa kila Mwafrika, asante kwa kila mzungu, asante kwa kila mtu anayeitishwa na jina la Adam na wale wote ambao Bwana pia wamepata neema ya kuitishwa na jina lako Bwana. Kaonekane na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen.
Amen.
Asante. So tutaangalia kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi. Tutaangalia jinsi dhambi ilikuwa inaposhughulikiwa. So Maitha, Petro, Moses na Lydia. Tafadhali gauge moyo wako, gauge moyo wako. Tuangalie kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi na wengine ambao pia wako Tanzania, Wilfrida, Abraham na wengine wote. Mambo ya Walawi 4, Mambo ya Walawi 4. Unaweza kusoma Morris mstari wa kwanza.
Mambo ya Walawi 4 mstari wake wa kwanza. Tasoma kwa uwezo wa Mungu. Bwana akamwambia Musa.
Bwana akamwambia Musa. Mstari wa pili.
Waambie Waisraeli,
Waambie Waisraeli,
mtu yeyote afanyapo dhambi bila kukusudia,
mtu yote atakafanya dhambi bila kukusudia,
na akatenda lile lililokatazwa katika amri yoyote ya Bwana,
na akatenda lile lililokatazwa, lile lililokatazwa katika amri ya Bwana.
ikiwa kuhani aliyetiwa mafuta amefanya dhambi na kuwaletea watu hatia.
Ikiwa kuhani umesoma, nataka mstari wa pili.
Nishasoma wa pili.
Ya, rejelea tena mstari wa pili.
Waambie Waisraeli, mtu yeyote afanyapo dhambi bila kukusudia na akatenda lile lililokatazwa katika amri yoyote ya Bwana.
Ya, mtu yote atakayetenda dhambi kwa kuvunja nini? Kwa kuvunja amri. Lydia, tuwe pamoja. Mtu yote atakayetenda dhambi kwa kuvunja nini? Amri. Sawa sawa. Mtu yote alikuwa akinenda kinyume na amri ya Mungu, Mungu anamhesabia hatia. Sawa sawa, Mungu anakuhesabia hatia. Angalia Kutoka 20. Mtu yote ambaye ameenda kinyume na hizi, jiangalie tafadhali. Kama umeenda kinyume na hiyo, nimeenda kinyume na hiyo, nijiangalie kwa huyu mtu wa Agano wa Kale, huyu mtu wa Agano la Kale. Kutoka 20, hizi ndio amri ambazo mtu alipokuwa anaenda kinyume nazo ndio alikuwa anakuja kufikia huku chini. Kutoka 20 mstari wa 3.
Kutoka 20 mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi.
So kama mtu ameenda kwa miungu mengine, Mtu akienda kwa miungu mengine amevunja amri, na kwa sababu amevunja amri, akisimama mbele za Mungu ako na hatia. Hii hatia lazima ishughulikiwe. Usiwe na Mungu mwingine ila Mungu.
Mimi.
Next, waweza soma 4.
Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
Ya kama mtu amejitengezea sanamu mbele za Mungu atakuwa na nini? Atakuwa na hatia. Uelewa? Lakini Mungu anataka uone umevunja amri zake, ndio maana unahitaji yeye akutole sadaka. Lakini kama hautaona we ni mwenye hatia, hautaona sadaka ya Mungu, hautamwona huyu mwana-kondoo ambaye Mungu atamtoa. So lazima kwanza Mungu anakuonyesha sasa hatia zako. 5.
Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Kama umeinamia sanamu, yaweza kwa sanamu za kiroho, wampenda mtu kwa moyo wako wote, mtoto wangu nampenda sana, kazi yangu naipenda sana, pesa napenda sana, natumikia na akili yangu, nguvu zangu, uwezo wako ule Mungu amekupatia, hata kama ni talanta, waitumia wachukua muda mwingi sana kushughulikia hiyo zaidi ya Mungu, basi umeabudu sanamu, umeinamia hiyo talanta yako ambayo Mungu amekupatia. Kupenda maisha yako, hiyo ni sanamu. Mtu yoyote atakayevunja amri ambayo Mungu amempatia ataonekana ana hatia. Kwanza ilikuwa ni lazima uone hatia zako, na hatia ilikuwa zinatokana na amri za Mungu. Mstari wa 7 Kutoka 20:7.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia yeye alitajaye jina lake bure.
Usilitaje bure jina la Bwana, usilitaje bure. Umelitaja, nimelitaja, niko na hatia. Kwa nini nimelitaja jina la Mungu bure? Hatutasoma, lakini Timotheo wa pili 2 mstari wa
9.
19. Na Mungu akubariki. Kwa hiyo inasema unapotaja jina la Yesu inapaswa uepukane na uovu.
Uovu.
So kama umekuwa ukitaja jina la Yesu, umekuwa ukisema Bwana Yesu asifiwe, na umekuwa katika uovu, basi uko na hatia kwa kuvunja amri ya tatu ya Bwana. Uko na hatia. So ilikuwa inaanza hivyo. Mambo nayo ilikuwa inaanza hivyo. Uone hatia yako kwamba umetaja jina la Yesu na umeishi maisha machafu. So uko na hatia kwa kuvunja amri ya Bwana. Ndio maana sasa Mungu anataka ukishaona hatia ndio uweze kugeuka kwa ile hatia. Lakini kama hujaona hatia utaishi maisha ya hatia. So utaja jina la Bwana bure. Mstari wa 8,
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
Sabato.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Sawa sawa. So Mungu anasema nikumbuke siku ya Sabato. Je, umekuwa na Sabato kwa maisha yako ama wewe umekuwa yule wa kushindana? Sabato ilipitwa na wakati. Sabato umekuwa mtu wa kutii kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya mwisho. Kama umekuwa mtu ambaye hauangalii Sabato ya Bwana, basi jua uko na hatia. Na ukubaliane na neno la Mungu kwamba uko na hatia. Na nikubaliane na neno la Mungu kwamba niko na hatia na niwekwe chini. Hiyo hapo ndio mwanadamu anaanza kuona dhambi. Akiona dhambi ndio anapata toba kutoka kwa Mungu, ndio Mungu anamtolea sadaka. Mungu anamfungua macho anaona ile sadaka ambayo ni ya Kristo Yesu. Lakini kwanza kinywa chako mpaka kifungwe na sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa 12,
Waheshimu baba yako na mama yako, ili upate kuishi siku nyingi katika nchi.
waheshimu babako na mamako. Umekuwa ukiheshimu wazazi, nimekuwa sijawaheshimu, basi uko na hatia. Uko na hatia. So ni kinywa chako tafadhali kifungwe, uwekwe chini kama mwenye hatia mbele za Bwana. Sema, Mungu, kweli nimevunja amri zako, mimi ni mwenye hatia. Mungu akutolei sadaka ambayo ni Yesu Kristo kama hujawahi kuona hatia zako. Mungu hawezi kukupatia toba, yeye ndo anapeana toba. Hawezi kukupatia kama hujaona hatia zako, mpendwa.
Kwa upendo. Lakini ukiona hatia zako kupitia hii amri ambazo Mungu anakuonyesha, Mungu atakupatia toba, Mungu atakupatia neema na atakupatia imani ya Yesu Kristo na utaokolewa. Na kwa uwezo wa Mungu utaenda ubatizo.
Amen.
Amen.
Hatia. Uhusiano wako na wazazi haujakuwa mzuri. Wewe ni mwenye hatia, mimi ni mwenye hatia. Next tafadhali, mstari wa 13.
Usiue.
Usiue. Kama ushawahi kuchukia mtu, wewe ni muuaji.
Muuaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana
3:15.
3:15. Mungu akubariki. Inasema yoyote amchukiaye ndugu yake ni
Muuaji
Muuaji
muuaji. Nanyi mnajua ya kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa
milele
milele
ndani.
yake.
yake.
Hivyo ndo Mungu asema. Mungu akubariki. So kama umewahi kuchukia mtu, wewe ni mwenye hatia mbele za Bwana, wewe ni muuaji. Mimi nimechukia mtu, mimi ni muuaji mbele za Bwana. So nikija hapa najiona mimi ni mwenye hatia sawa sawa na Mambo ya Walawi 4 mstari wa 2. Je, unatambua hatia zako? Tambua hatia zako kupitia amri za Bwana. Unaweza soma mstari wa 14.
Usizini.
Usizini. Mungu amesema usizini. Kuna kuzini kwa kuangalia, kuna kuzini kwa kuangalia pornografia, kuna kuzini kwa kuangalia mke wa mtu na kumtamani katika moyo wako. Hiyo ni zinaa. Mungu anasema usizini. Kuna kuzini kuchukuana sasa na kwenda mpaka kutenda hicho kitendo. Hiyo ni zinaa. Mungu anasema usizini. Hivyo ndio Mungu anasema usizini. Kama nimewahi kuzini, umewahi kuzini maisha yako, basi inapo useme Mungu mimi ni mwenye hatia. Mungu mimi ni mwenye hatia. Mpaka ujione hivyo, jione mwenye hatia kwa sababu hili neno linasema hivyo. Mungu anajua kila uchafu wako. Anataka ukubali. Ndio Mungu aanze kufanya marekebisho katika moyo wako. Lakini ukisema mimi si mbaya vile, Mungu anajua kila kitu. Ana vitabu huko juu ameviandika matendo yako yote. So njoo kwa Mungu vile uko, venye umetenda, pia na hivyo moyo wako kwa Mungu, na Mungu atafanya kazi katika moyo huo.
Amen.
Amina.
Mungu atafanya kazi katika moyo huo. Hakuna kitu ambacho Mungu hajui kinaendelea kwa maisha yako.
Amen.
Hakuna kitu ambacho Mungu hajui ambacho hajaandika katika vitabu vyake vya matendo. So njoo vile ulivyo.
Mm.
Mungu, nimezini kweli, nihurumie, nirehemu, nioshe, nitolee sadaka, nipatie toba, nipatie huzuni ya kiungu, nipatie kuchukia dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Hata katika somo lile la kwanza na hili somo la pili,
Mm.
Mungu ako na kila kitu.
Mm.
Mungu ako na nguvu za kukupatia uondoke hapa haulewi tena kupitia neno lake.
Mm. Amen. Amen.
Mungu yuko na hiyo. Mungu yuko na uwezo ya kubadilisha maisha yako machafu, hata mbegu ya Adam akaiondoa na akamweka Yesu. Ako na nguvu, yuko na Yesu. Lakini shida ni mwanadamu. Shida ni mimi na wewe, mioyo yetu haiko tayari kupokea. Mungu anasema lazima kwanza uone hatia zako kulingana na amri zake. Je, mimi nataka kuziona? Mungu akitaka kuzionyesha, fungua moyo wako auone.
Mm.
Alafu yeye anajua kutibu moyo wako, atautibu. Lakini kwanza pako ujione mwenye hatia. Haijalishi. Next tafadhali.
Usiibe.
Usiibe. Mungu anasema usiibe. Ya sisi Mungu atusamee, tumekuwa tukimwibia Mungu masaa.
Mm.
Na Mungu atusaidie. Tumekuwa tukimwimbia Mungu masaa. Weza mwimbia Mungu masaa. Weza mwimbia Mungu nguvu zake. Inafaa uende ukafanya uinjilisti, uendi wiki inapita wiki nyingine. Hizi nguvu si zako, ni za Mungu.
Mm.
Wale watakatifu wako ndani ya Kristo.
Mm.
Wengine wote ambao wako nje ya Kristo, hizi amri hazijaandikwa ndani ya mioyo yao, ni waizi. Hata kama hujawahi kuiba, kama Yesu hajaekwa ndani, kama ino amri haijaandikwa ndani, wewe ni mwizi hivyo hivyo.
Mm.
Maana ukivunja moja, Mungu anakuhesabia umevunja zote. Na sote ndio wavunjaji mpaka Mungu aziandike. Na kama hazijaandikwa, wewe ni mvunjaji wa zote, na mimi vile vile kama hazijaandikwa hapa. Waelewa? Usiibe. Umechukua vitu vya watu bila idhini yao na umebaki navyo, umeiba. Umepewa change, umezuia zaidi, na unajua dhamira yako inakwambia amekupatia zaidi na unazuia. Huu ni wizi. Njoo mbele za Bwana Mungu, mimi ni mwizi. Next.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimshuhudie jirani yako uongo, yaani usidanganye. Umekuwa ukidanganya maisha yako yote. Uongo moja tu inaandikwa chini.
So Lydia, umekuwa ukidanganya Moses, Peter, Maithia. Sisi sote pia hapa tumekuwa waongo. Ili Mungu awe mkweli, mimi ni muongo, wewe ni muongo, ili Mungu awe mkweli. So mimi ni mvunjaji wa hizi amri, wewe ni mvunjaji wa hizi amri, Petro. Next.
Usiitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani nyumba ya jirani yako. Tumekuwa watu wa tamaa. Tumekuwa watu wa tamaa. Kubaliana na neno, wewe ni mtu wa tamaa, mimi ni mtu wa tamaa, nimetamani vya jirani yangu. Ya Mungu anajua, lakini sema mimi wasitamani. Mungu ameandika kule, anaangalia, anaona huyu ametamani, alafu hapa anasema hatamani. So hata neno likisomwa alipati nafasi, kwa sababu asema Mungu ni muongo, kile ambacho amekiandika si kweli. Then Mungu anaacha moyo wako hivyo hivyo. Hivyo ndo Mungu anasema. Next. Yeah, usitamani. So paka hapo. Acha turudi mambo ya Walawi 4 mstari wa 2.
Mambo ya Walawi 4 mstari wake wa pili. Waambie Waisraeli,
Waambie Waisraeli,
mtu yeyote afanyapo dhambi bila kukusudia na akatenda lile lililokatazwa
yote afanyapo dhambi bila kukusudia na akatenda lile lililokatazwa
katika amri yoyote ya Bwana.
katika amri yoyote ya Bwana, katika amri yoyote ya Bwana. Mpaka kufikia hapo, umejiona we ni nani? Mweka amri za Mungu ama mvunjaji? Lydia, tuko pamoja? Umejiona kama nani? Yule mtu ambaye ameweka amri za Mungu ama amezivunja? Umezivunja. Hivi ndio Mungu anaeleza. Yoyote Israeli angezivunja, anajua yeye ni mwenye hatia. So kwa sababu ametambua yeye ni mwenye hatia, sawa sawa, ndo ataweza kutubu ile hatia. Naweza soma mstari wa 3.
Ikiwa kuhani aliyetiwa mafuta amefanya dhambi na kuwaletea watu hatia, lazima alete kwa Bwana fahali mchanga asiye na dosari kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya dhambi aliyotenda.
Yeah, mstari wa 4.
Atamkabidhi huyo fahali kwenye ingilio la hema la kukutania mbele za Bwana. Ataweka mkono wake juu ya kichwa cha huyo fahali na kumchinja mbele za Bwana.
Yeah. Baada ya kutambua uovu wako, sasa umetambua uovu wako, sasa nimetambua maovu yangu. Alikuwa haendelei tena katika ule uovu, anaacha ule uovu. Mfano, ameiba, ametambua ameiba. Sawa, nimevunja amri ya ngapi? Ya kuiba ni amri ya 8. Si ndio? Ya 9 ni usidanganye, ya 10 usitamani. Ya 8 nimeivunja. Nikishatambua nimevunja amri ya 8, nimeiba, na wacha. Sawa? Hauendelei tena kuiba, wawacha. Hii kuacha inaashiria nini? Toba. Sawa sawa, toba. Umetambua kwa amri za Mungu umeiba au umetukana, hujaheshimu wazazi, umezini, sawa, umeishi maisha machafu, umetambua kupitia amri. Baada ya kutambua kupitia amri, sasa kitu ambacho unafaa ufanye kwa uwezo wa Mungu ni kuacha lile kosa. Hii ni nafasi ya toba, kuacha lile kosa. Akishawacha lile kosa ni toba. Alafu kwa imani angalie mwana kondoo. Waelewa hizo hatua. Sasa hivi uko katika hatua ya toba baada ya kufahamu dhambi. Ni toba. Na si dhambi tu. Si dhambi tu Mungu alikuwa anashughulikia. Mwanadamu hata akizaliwa, Zaburi ya 50 na
1 mstari wa 5.
mstari wa 5. Mwanadamu amezaliwa na mbegu ya nani? Ya Adam, ambayo ni mbegu ya dhambi. Sawa sawa. So pia huo moyo Mungu anataka utambue kwamba wewe ni mwenye dhambi. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi hata kabla hatujatenda. So wewe ni mwenye dhambi hata kabla hujatenda. Ukitenda sasa ni matunda ya kuonyesha kwamba wewe ni mwenye dhambi, ni thibitisho. Weza kwenda hapo Morris, ni thibitisho ya kuonyesha kwamba wewe ni mwenye dhambi. Ni sawa na kitambulisho. Ukiniona kweli mimi ni Mkenya, lakini ninapotoa kitambulisho sasa ndio inadhihirisha wazi mimi ni nani?
Mimi ni Mkenya, ni hivyo hivyo. Mwanadamu anazaliwa katika dhambi. Wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. 100% tangu tumboni. Ha. Unaweza kusoma?
Zaburi 51 mstari wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Hii inafaa uone. Wewe ni mwenye dhambi tangu tumboni, Petro. Mimi ni mwenye dhambi tangu tumboni. Sote ni wenye dhambi tangu tumboni. Hivi ndio wafaa uje kwa Mungu. Baada ya kuona nimevunja amri zake kwa kuzifanya kwa matendo, alafu nione pia mimi ni mwenye dhambi tangu tumboni. Yaani hujajua B, hujajua bo, wewe ni mwenye dhambi tayari. Anu uko sawa?
Uko sawa?
Waelewa? So, hauwezi kuweka amri. Wewe ni mvunjaji wa amri. Mimi ni mvunjaji wa amri tangu tumboni, Petro. Bado alipokuwa akitambua hivyo, Lydia, walikuwa wanaacha lile kosa ambalo wamelifanya. So umeiba, umetukana, umezini, umefanya yote ni kwa sababu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu Moses, kuna mbegu ya dhambi. So sasa Mungu anakuita utubu, kama vile katika Agano la Kale walikuwa wakitambua kosa, wakitambua wamevunja amri, wanawacha lile kosa, wanageuka. Sawa sawa, wanageuka. So hii kugeuka kutoka kwa lile kosa, silitende tena, asiendelee tena, aliwache, inaitwa toba. Ezekieli,
18:30.
asante, 18 mstari wa 30. Hii ndio Mungu anataka ifanyike kwa moyo wako tafadhali. Unaweza kusoma. Hii ndio inafaa ifanyike katika moyo wako. Kitabu ni Ezekieli
Ezekieli 18 mstari wa 30.
18:30.
Kwa hiyo he nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
nitawahukumu. Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni, tubuni,
Tubuni. Mungu anasema tubuni,
geukeni kutoka makosa yenu yote.
geukeni kutoka makosa yenu yote. Mungu anakuambia baada ya kutambua dhambi kupitia amri, baada ya kutambua dhambi kwa umezaliwa kutoka kwa Adamu, Mungu anasema sasa geuka. Geuka. Na Mungu ndio anakuambia ugeuke. Mungu ako na nguvu ya kukugeuza. Mungu anataka utii, utii katika uvunjaji wote wa hizo amri. Mungu anakuambia geuka. Mungu anakuambia wacha. Mungu anakuambia tupilia mbali. Na ni Mungu atakupatia neema. Mungu atakugeuza kutoka kwa hayo yote. Zile amri zote umezivunja, kubali umezivunja, umezaliwa na dhambi, kubali. Then kubali sasa. Mungu anakuambia na kuamuru ugeuke, uachane nazo kupitia hili neno ambalo anakuambia.
Amen.
Ya geuka kutoka kwa uzinzi. Mungu anakuambia wacha uzinzi. Nani amekwambia? Ni Mungu. So sisi nitaweza kuachaje usi? Walipoambiwa walete maji wajaze kwa mapipa watapata divai, hawakuuliza maswali. Walichukua maji, wanaona ni maji, wanaweka kwa mapipa na wakaambiwa tekeni mumpelekee bwana harusi na hata msimamizi wa harusi. Sawa, wanajua ni maji, lakini nani amewatuma wakafanya hivyo? Yesu. Yesu anajua kuwa mkitii divai itapatikana. So Mungu akikwambia geuka kutoka kwa uzinzi, usijiulize nitageuka vipi kutoka kwa uzinzi. Geuka kutoka kwa ulevi, usijiulize Mungu nitageuka vipi kutoka kwa ulevi. Jiulize ni vipi maji yaligeuzwa divai na yakawa na watu wakanywa wakasema ni divai inayofaa na inayostahili. Ni Bwana huyo huyo aliyesema hivyo, ndio Bwana huyo huyo anakuambia nenda ukatubu.
Amen.
Yeah. Amina ameniambia niondoke katika hii, niondoke na niondoke, na utaondoka na atakuondoa. Ila tu kama unataka kubaki hapo. Ni tabia gani mpaka sasa hivi kabla tujashuka? Ni tabia gani ambayo ndani ya moyo wako umekuwa nayo na Mungu anakuambia ugeuke, na unafikiria ni ngumu kiasi ya kwamba utatoka kwa mlango huu bado ukiwa na hiyo tabia? Hiyo ni kutokuamini. Hiyo ni kutokuamini.
Na itakuwa unasikiza hapo, unasikiza, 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 lakini una tabia ile ile kwa sababu hauna kuamini ndani ya moyo wako, hawezi kujigeuza. Ndio maana anakuamuru katika Ezekieli 18:30 ugeuke, anakuamuru. Yeye ndiye anakuamuru utubu. Ni tabia gani? Inafaa nisikize na nikiamini. Huyu ambaye ameniambia nigeuke, wa Ezekieli 18:30 ako na uwezo wa kunigeuza na naamini amenigeuza, na hiyo tabia nimeiacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio imani. So hiyo ni kutubu, na kutubu ni zawadi. Taangalia Timotheo wa pili 2 mstari wa 25. Toba ni zawadi. Usimuulize Mungu maswali, muulize tu Mungu, nimeshukuru umenipatia nguvu za kugeuka kutoka kwa kile ambacho sijawahi kugeuka katika maisha yangu. Toba ni zawadi. Timotheo 2:25, Timotheo wa pili.
Inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye,
Nampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye,
kwa matumaini kwamba Mungu atawajalia kutubu na kuijua kweli.
kwa matumaini kwamba Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo atawajalia. Mungu atawajalia. Mungu atawajalia kutubu na kuijua kweli. Yaani Mungu atakupatia nguvu ya kugeuka kutoka kwa zile amri umezivunja zote na mpaka ile mbegu umerithi kutoka kwa Adam. Mungu atakupatia nguvu, utakuwa free, utakuwa huru, na hiyo ni toba. Ni Mungu anakupatia. Ni Mungu gani ataumba kiumbe kwa madhumuni ya kukiweka jehanamu milele? Hakuna. Ni Mungu gani? Ni baba gani? Ni mama gani atabeba mtoto miezi 9 amzae kwa dhumuni la kumchoma tu milele? Haiwezekani. Hakuna mama kama huyo ambaye yuko sawa na akili zake. So how much more Mungu? Eka moyo wako chini, mwambie Mungu afanye kazi na hili neno. Mwambie Mungu akugeuze, akupatie toba. So ilikuwa baada ya toba ni kuchukua, hiyo ni toba, ameacha kosa, ameenda kwa zizi, ameenda kwa zizi sasa amechukua sadaka ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toba imefanyika kwa moyo wako. Toba ilikuwa inafanyika kwa moyo wa hawa watu ambao walikuwa wanaishi katika Agano la Kale, na Mungu alikuwa anaikatika. So akiweka tik kwa kivuli, tik akiweka kwa kivuli, how much more kwa picha halisi ambayo yeye mwenyewe ametoa sadaka ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua moyo wako kwa matarajio. Yeah. Sasa turudi mambo ya Walawi 4:4.
Atamkabidhi huyo fahali kwenye ingilio la hema la kukutania mbele za Bwana. Ataweka mkono wake juu ya kichwa cha huyo fahali na kumchinja mbele za Bwana,
Yes, ataweka mikono. So yuko na fahali, ataweka mikono. Yuko na sadaka ya dhambi. Sawa? Amejua dhambi, amefahamishwa dhambi, ametubu dhambi, ameenda kwa zizi, sawa sawa, amechukua sadaka ya dhambi. Alafu anaweka mkono, anaweka mikono. Kwa nini anaweka mikono?
ili dhambi zihamishwe.
Yes. Yes. Ili zile dhambi amezitenda, sawa, ile dhambi ya Adam, dhambi ya Adam, zile makosa ambayo amefanya kwa kuvunja amri za Mungu, akiweka mikono hanyamazi, anasema nimezini. Nimezini inatoka hapa kwa imani, pa inaanguka hapa. Nimeiba inatoka kwake kwa imani, inaanguka kwa sadaka ya dhambi, pa. Mungu anaiona hiyo dhambi, huo uovu, anaiona kwa hii sadaka, baada ya kuweka mikono na kuungama. Na ilikuwa ni muungamo wa imani. Sijaheshimu wazazi, nimetubu kwa kuacha, nimechukua sadaka ya dhambi, nimeweka mikono, nimesema Mungu nisamehe, sijaheshimu wazazi. Kwa imani inatolewa, inawekwa kwa usi, hii sadaka ya dhambi pa inahamishwa, alafu mtu anakuwa clean.
Anakuwa clean. Dhambi zake zote zimehamishwa kwa sadaka ya nini? Ya dhambi. Si elimu mwanadamu amekuja nayo, ni maagizo ambayo Mungu amemwambia mwanadamu afanye hivyo, na Mungu amesema nilisema ufanye hivi, na utakapofanya Mungu anakubaliana naye, anasema kweli nimeona dhambi zako za uzinzi zimehamishwa, za ushoga zimehamishwa, za kutokuamini imehamishwa, za kuvunja sheria imehamishwa, ya Adam pia imehamishwa kwa imani. So mtu anakuwa hana uovu. Mambo ya Walawi 16, tunaangalia zaidi mikono. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 21.
Mambo ya Walawi 16 mstari wa 21, maandiko yanasema Aroni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote na uasi wa Waisraeli, yaani dhambi zao zote, ili kuziweka juu ya kichwa cha huyo mbuzi. Atamwachia huyo mbuzi akimbilie jangwani kwa uangalizi wa mtu aliyepewa wajibu huo.
Waweza rejelea tena tafadhali?
Walawi 16:21. Aroni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha huyo mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote na uasi wa Waisraeli, yaani dhambi zao zote, ili kuziweka juu ya kichwa cha huyo mbuzi.
Yes.
Atamwachia huyo mbuzi akimbilie jangwani kwa uangalizi wa mtu aliyepewa jawabu hilo.
Yeah. Hatua by hatua.
Aroni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha huyo mbuzi aliye hai
Aaron ataweka mikono yake miwili, mkono wa kwanza na mkono wa pili. Aaron ataweka juu mikono yake miwili juu ya mbuzi aliye hai. Alafu Aaron sasa ataanza kutaja. Kuungama ni kutaja. Kuungama ni kutaja. Ataanza kutaja
na kuungama juu yake uovu wote na uasi wa Waisraeli,
uovu wa Israeli wawekwa kwa sadaka ya dhambi.
uasi,
Uasi wa Israeli wawekwa katika sadaka ya dhambi. Uasi ni uvunjaji wa amri. Uovu ni ile mwanadamu ametenda. Alafu
dhambi zao zote.
dhambi ni zile wamerithi kutoka kwa Adamu, zinawekwa kwa nani? Zinawekwa kwa mwana kondoo ama mwanambuzi, zinawekwa kwa mwanambuzi. So vitu vitatu vinawekwa: uovu, ile wewe umefanya personal, mimi nimefanya personal, uovu. Uasi, uasi ni uvunjaji wa amri za Bwana. Uasi zinawekwa kwa nani? Kwa kichwa cha mbuzi. Alafu kuna dhambi. Dhambi ni ile mimi na wewe tumerithi. Psalms 51 verse 5. Zile ambazo tumerithi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Adam. Zote Aaron anaweka mkono, anaungama. So akiziungama zinakuwa haziko kwa wana wa Israeli, hawahesabiwi wana wa Israeli, anahesabiwa yule mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mbuzi. So Mungu anataka, please, Mungu anataka ufungue moyo wako kwa kile ambacho alikuwa anafanya kwa Agano la Kale, alafu connect moyo wako sasa kwa kile ambacho anaenda kukufanyia wewe personal katika Agano Jipya.
Amen.
Uelewa sasa? So Aaron alikuwa akifanya hivyo, Mungu alikuwa anasema yes, Waisraeli siwahesabii dhambi, Waisraeli siwahesabii uasi. So Mungu alikuwa anahesabia nani sasa? Huyu mbuzi. Na Mungu alikuwa anasema it's okay, ilikuwa ni shadow, ilikuwa ni kivuli maisha, ilikuwa ni kivuli. So mpaka hapo nani ako na shaka mpaka hapo? Nani ako na shaka mpaka hapo kwamba dhambi? Nani ako na shaka kwamba kuhani alipokuwa anaweka mkono dhambi zilikuwa hazihamishwi? Nani uko na shaka mpaka hapo? Waisraeli walikuwa na shaka? No, hawakuwa na shaka. Aaron alikuwa na shaka? Aaron hakuwa na shaka. Mungu alikuwa na shaka? Mungu hakuwa na shaka. Then nani alikuwa na shaka? Hakuna mtu alikuwa na shaka. Then leo kwa nini Mungu atakapokufahamisha kuhusiana na kile ambacho alikuwa anafanya kwa Agano la Kale, kwa iye ambayo ni kivuli, mbona uwe na shaka kwa Agano Jipya ambayo ni Mungu mwenyewe anafanya? Pia Mungu mwenyewe anaweka mikono pia. Tafadhali ondoa shaka, ondoa kitu ambacho inaitwa shaka katika moyo wako kabisa.
Acha turudi Mambo ya Walawi. So naamini Mungu ameshughulikia kuhusiana na kutransfer sin, uhamisho wa dhambi. Acha tuangalie Mambo ya Walawi 4. Mambo ya Walawi 4. Unaweza soma sasa mstari wa 8.
Mambo ya Walawi 4 mstari wake ni wa 8. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Atayaondoa mafuta yote,
Atayaondoa mafuta yote. Ile sadaka ameweka mikono, so ile sadaka sasa ndio imebeba nini? Imebeba dhambi. So mafuta yanaondolewa. Dhambi haziko kwa Waisraeli, licha ya kuwa zimeng'olewa, zimetolewa, zimewekwa kwa sadaka, hazijalipwa, lakini hawahesabiwi dhambi, hawahesabiwi uasi, hawahesabiwi dhambi, uasi, maovu, hawahesabiwi.
atayaondoa mafuta yote ya fahali huyo wa sadaka ya dhambi,
Taondoa mafuta yote ya fahali hiyo ya sadaka ya dhambi,
mafuta yale yanayofunika sehemu za ndani
mafuta yanayofunika sehemu za ndani
au zile zinazounganika nazo.
au zile zinazounganika nazo. Kwa nini anatoa mafuta? So twasongea hapa, tuelekea hapa sasa. Mafuta yanatolewa, mafuta yanatolewa. Kwa nini yanatolewa mafuta? Angalia kitabu cha Yoeli 3, Yoeli 3:12 na 13. Tuangalie sana 13. Yoeli 3 mstari wa 12. Kwa nini mafuta yatolewe? Mafuta inaashiria nini? Kwa nini mafuta yatolewe? Na Mungu anapotoa huyu kuhani anapotoa mafuta, ni nini kinatolewa kwa wanadamu wa Israeli? Akitoa mafuta kwa huyu sadaka ya dhambi, kuna kitu kinaondolewa kwa Waisraeli. Na anapotoa kwa huyu sadaka ya dhambi, amini pia kuna kitu kinaondolewa kwako. Yoeli 3:12 na 13.
Yoeli 3:12 na 13. Mataifa na yaamshwe
Mataifa na yaamshwe,
na yasonge mbele kuelekea bonde la Yehoshafati,
yasonge mbele kuelekea bonde la Yehoshafati,
kwa kuwa nitaketi mahali pale
kwa kuwa Mungu anasema nitakaa mahali pale
kuhukumu mataifa yote yaliyoko kila upande.
kuhukumu mataifa yote yaliyo kila upande. Kuhukumu. Mungu anakaa anatoa hukumu. Mungu anakaa anatoa hukumu. Na akitoa hukumu, ni nini kinafuata hapo? Next, unaweza soma 13.
Tia mudu,
Yes.
kwa kuwa mavuno yamekomaa. Njooni mkanyange zabibu, kwa kuwa shinikizo la kukamua zabibu limejaa, na mapipa yanafurika, kwa kuwa uovu wao ni mkubwa.
Rejelea tena tafadhali. Rejelea tena tafadhali.
Tia mudu,
Mudu ni ile ya kukata, ni sickle ya kukata nyasi. Ona nyasi zikimea, ile huwa inaekuwa hapo. Ina jina nyingine? Maandiko mengine wanasemaje? Ile ya kukata, ya kukata. Sickle, sickle ya kukata, sawa sawa, ya kukata. Ni kama si shoka, lakini inafanya kazi moja na shoka. Yani kama iko hivi, iko hivi. Unaona? Yes, iko hivi. Iko hivi. Shona kama hivi. Nyasi zimekuwa hivi, alafu inaingizwa hivi, alafu inafanywa fwa, inakatwa. Inaitwa sickle. Sawa sawa. Ndio hiyo. Anza tena 13.
tia mudu,
Tia mudu, tia hii ya hukumu,
kwa kuwa mavuno yamekomaa.
kwa kuwa mavuno yamekomaa.
Njoo mkanyange zabibu,
Njoo mkanyage zabibu,
kwa kuwa shinikizo la kukamua zabibu limejaa,
kwa kuwa shinikizo la kukamua zabibu imejaa. Biblia ya King James imeisha.
na mapipa yanafurika,
Na mapipa yanafurika.
kwa kuwa uovu wao ni mkubwa.
Mapipa yanafurika kwa kuwa uovu wao ni mkubwa. Ya King James inafungua zaidi, inasema hivi 3 verse, nitasoma 13, inasema hivi, kuna jina fatness linatajwa hapo, inasema put ye in the sickle, for the harvest is ripe. The harvest is ripe. Come, get you down, for the press is full. The fats, mafuta. Hiyo inasema mavuno, hii inasema fats, mafuta. Overflow, for their wickedness, uovu is great. So mafuta yanaambatana na wickedness, yanaambatana na uovu mkuu. So katika mambo ya Walawi, mafuta yakitolewa inamaanisha uovu mkuu wa wana wa Israeli unafanya nini? Unaondolewa. Waelewa? Waelewa? Lakini so akiongea kuhusiana na kuhani atoe mafuta, kuhani atoe mafuta, usifikirie ni nini, ni ufunuo gani? Ufunuo ni Yoeli 3 mstari wa 12 mstari wa 13. Mungu anajua kwa nini anataka mafuta yatolewe. Hapa Mungu anaweka kiti chake ahukumu mji ambao umetenda uovu, uovu wao ni mkubwa. Mungu anasema mafuta yatolewe kwa mnyama. So mafuta yakitolewa ina maana uovu wa wana wa Israeli wafanya nini? Watolewa. Inasema for the press is full, the fats overflow. Mafuta yamejaa, yamefurika. For their wickedness, uovu wao ni mkubwa. Uovu wao ni mkubwa. Mungu anataka uone mafuta yako ni makubwa. Yaani uovu wako ni mkubwa. Mungu anataka kuhani auondoe. Mambo ya Walawi 4 mstari wa 8 yaongea kuhusiana na mafuta. Tuendelee. So natumai umeelewa. Mafuta ni uovu wako mkubwa. Kiburi kinaweza ingizwa hapo kwa mafuta. Kuna watu hawagusiki, kuna watu hawaaminiki. Mafuta yamejaa. Haimaanishi mwili. Kuna mtu anaweza kuwa na mwili mnono lakini moyo wake ni very soft kama wa Kristo. Na kuna mtu anaweza kuwa mwembamba kama mimi na ana mafuta tele. Kiburi kiko hapo. Mafarakano. Kwanza watu wembamba wembamba kama sisi ndo wana shida kweli. Pata mtu ushakutana nao, maneno ni mingi, haezi ona dhambi zake, mafarakano, yani kila mahali, nyumbani mafarakano, kanisani mafarakano, shuleni mafarakano, chama wametengeza chama, kuja ukiingia mafarakano. Usiona mtu kama huyo? Ya wako.
Mafuta hayo, mafuta hayo,
Eh? Ya mafuta. Mafuta. Na ni mwembamba tu kama mimi. Lakini Mungu haongei mafuta ya mwili. Anaongea kuhusiana na uovu ambao ni mkuu zaidi. Safari nione niko na mafuta mingi sana mbele za Bwana, nahitaji yaondolewe. Mambo ya Lawi mstari wa 4:9.
Walawi 4:9. Figo zote mbili na mafuta yaliyo juu yake karibu na kiuno, na yale yanayofunika ini ambayo atayaondoa pamoja na figo zote.
Pia nimechora kama matumbo hapa na sawa sawa. Haya ni yale ya ndani tu, sawa, haina shida. Haya ni yale ya ndani, intestines. Haya ni yote yale ya ndani, yale ya ndani. So kitu ambacho kilikuwa kinashughulikiwa katika hii ni sadaka ya dhambi. Hii ni sadaka ya dhambi. So reflect kwa hii iko hapa. Sawa sawa. So kile ambacho kilikuwa kinatolewa hapa, hizi za ndani zinatolewa pia. Hizi za ndani. So inamaanisha uovu wa ndani pia unafanya nini? Unashughulikiwa. Next.
Kama vile mafuta yanayoondolewa kutoka kwenye makisari aliyetolewa sadaka ya amani. Kisha kuhani ataviteketeza juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
Kuhani ataviteketeza, kuhani ataviteketeza. Nini vinateketezwa? Hapo ndio katika point ambayo Mungu anataka tuwe makini sana. Nini vinateketezwa?
uovu, dhambi, mafuta.
Ya, hizo zote. Angalia mstari wa 11.
Lakini ngozi ya huyo fahali
Ngozi.
Mpaka hapo ngozi. Ngozi ilikuwa inateketezwa. Ngozi. Ngozi ni gani kati ya mimi na wewe? Ngozi ni ya nje. Ngozi ndio inakava mwili. Sawa sawa. Ngozi inakava mwili, usisahau. So Mungu alikuwa anapendezwa ngozi iwekwe katika madhabahu iteketezwe. Ngozi inaashiria dhambi inayokaa katika mwili. Tutaangalia muda si mrefu. Ngozi inaashiria dhambi inayokaa katika mwili. Mijeledi ilikuwa inafanya nini kwa ngozi ya Yesu Kristo? Nini ilikuwa inahukumiwa katika mwili wa Yesu Kristo? Ni dhambi yako na yangu ya mwili. Dhambi inayokaa katika mwili. Taangalia Warumi 6 mstari wa 6. Naongea kuhusiana na dhambi ya mwili na kuna dhambi ya moyo. Hizi zote zinashughulikiwa. Mungu akisema ngozi, Mungu anajua kwa nini ngozi inafaa iteketezwe. Next. Ngozi ilikuwa inateketezwa. Next.
Lakini ngozi ya huyo fahali
Ngozi ilikuwa inateketezwa.
na nyama zake zote
Nyama zake zote.
pamoja na kichwa
Tumeweka kichwa hapa kwa uwezo wa Mungu.
na miguu yake,
Kichwa kilikuwa kinahukumiwa. Miguu ya huyu fahali ilikuwa inahukumiwa.
sehemu za ndani na matumbo,
Sehemu za ndani na matumbo.
yaani sehemu nyingine zote zilizobaki za huyo fahali,
Yaani sehemu zingine zote zilizobaki za huyo fahali
lazima azitoe nje ya kambi mpaka mahali palipo safi kiibada.
zilikuwa zinapelekwa nje ya kambi, kama vile Yesu Kristo aliuawa nje ya mji, nje ya kambi. Lakini so zilikuwa haziteketezwi pale, zilikuwa zinapelekwa nje ya kambi, nje. So hii sadaka ilikuwa ya mhesabia yule mtu usafi wa moyo na usafi wa mwili. O, mtu yuko na kichwa, mawazo machafu, kichwa kimeteketezwa hapa, mawazo yake machafu. Huyu mbuzi, huyu fahali, kichwa chake kikiteketea, Mungu anahukumu mawazo yako. Dhambi za kuangalia zimehukumiwa katika kichwa cha nani? Masikio, uovu wa kusikia zimehukumiwa katika kichwa cha nani? Cha huyu mbuzi. Dhambi ya mwili, uzinzi, usherati, vile vitu umefanya katika mwili huu zinahukumiwa katika ngozi ya nani? Ngozi ya huyu mbuzi. Matumbo, ile dhambi tumerithi kutoka kwa baba anaitwa Adam, tumerithi hiyo pia inahukumiwa katika nini? Matumbo yake yakiteketea. So Mungu alikuwa akiona kichwa kikiteketea, anaona mawazo yako machafu, yangu machafu, yanateketezwa, yanateketezwa. Alafu kuna harufu inaenda pale juu, inaenda kwa Bwana. Mungu anasema nimependezwa na sadaka hii, nimekusamehe.
Amen.
Waenda hauna dhambi ya mwili nje kwa kuvunja amri ya Bwana, na ya ndani ile umerithi kutoka kwa baba anaitwa Adamu, zote zimeshughulikiwa katika madhabahu. Hii madhabahu ya kuteketeza. Hii madhabahu ilikuwa na pembe ngapi? Pembe nne. Hii madhabahu ya kuteketeza. Mungu anasema madhabahu ya kuteketeza ilikuwa na pembe nne. Mahali dhambi ilikuwa inaandikwa. Na kwani alikuwa anapaka damu, anapaka damu, anapaka damu, anapaka damu. Alafu kichwa kinateketezwa. Miguu inaashiria njia. Miguu inaashiria njia zako, tutaangalia. Miguu inaashiria njia. Njia zako mbaya, njia zangu mbaya. Mungu anasema mtu muovu na aache njia zake mbaya. Miguu ilikuwa inateketezwa. Njia mbaya ambayo huyu mtu ametembelea, aidha ameenda kwa waganga, aidha njia zozote mbaya ambazo ametumia miguu yake. Huyu mbuzi alikuwa akiteketezwa miguu yake. Mungu anasema miguu yake, njia zake mbaya Petro, miguu yake mbaya Wilfrida, njia zake zimeteketezwa. Hata Lydia, Mungu anasema sioni tena njia mbaya za Lydia, kwa sababu miguu ya mbuzi imefanya nini? Imeteketea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni Mungu ndo ameweka hiyo yote, si elimu, haitoki hapa, yatoka tu hapa kwa neno lake. Na Mungu atazidi kufunua wazi na wazi. Alikuwa anakubali hii sadaka ya mbuzi, na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwa huyu mbuzi, Mungu alikuwa anakihesabu kinaendelea kwako na kwangu na kwa wale ambao walikuwa wanahusika katika haya.
Mbuzi. Mbuzi. Nataka tu shift katika Agano Jipya. So kwa Agano Jipya vile vile mwanadamu akizaliwa moyo wake uko na dhambi. Zaburi ya 51
Mstari wa 5.
mstari wa 5.
5.
Mungu akubariki. Sasa tuwe makini zaidi, maana hili sasa ni mimi na wewe. Mungu anatuingiza sasa ndani ya Kristo Yesu. 51 5, Zaburi ya 51 mstari wa 5. Ukifika soma tafadhali.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mimi na wewe tumezaliwa wenye dhambi. Wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi tangu tumboni.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Mwenye dhambi tangu ulipotungwa mimba. So wewe ni mwenye dhambi. Ushai kutambua hivyo? Ushai kutambua mamako akipokea tu mimba, wewe ni mwenye dhambi. 58 mstari wa 3. Kabla haujasoma, nataka uelewe kitu kimoja. Hii ni dhambi ambayo umerithi. Sawa sawa, haujatenda chochote, umerithi. Kurithi. Hii ni dhambi ambayo umerithi. Haujazaliwa uingie paradiso. Ukizaliwa wewe na mimi ni watu ambao wanafaa waingie katika ziwa la moto. Uelewa? Lakini Mungu anataka uone hiyo na ukubaliane na hiyo, kwa sababu umezaliwa na dhambi, na mtu yote ambaye uko na dhambi mahali pake ni katika ziwa la moto milele. So kuna dhambi umezaliwa nao, hii ndio inaitwa dhambi. Next. Psalms.
Zaburi 58 mstari wa 3. Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo.
toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na usema.
Uongo.
So amri ya 9 nasema usishuhudie jirani yako, usishuhudie jirani yako uongo.
Uongo.
Then wewe na mimi tangu tumboni sisi tumevunja amri ya nani? Umevunja amri ya nani? Umevunja amri ya Mungu. Wewe ni mvunjaji wa amri za Mungu tangu tumboni. Hivyo ndio inafaa uone. Wewe ni mvunjaji wa amri za Mungu tangu tumboni. Mungu anasema usishuhudie jirani yako uongo. Wewe tangu tumboni, mimi tangu tumboni ni watu ambao tunashuhudia uongo. Natumai kuna kitu ambacho Mungu anakuonyesha. Mungu anakuonyesha hauna haki tangu kuzaliwa. Mungu anakuonyesha wewe ni mvunjaji wa amri zake. So Mungu anataka nini? Nani anaweza kujua Mungu anataka nini sasa? Umetambua wewe, mimi ni tangu tumboni ni wenye dhambi. Umetambua mimi na wewe ni wavunjaji wa amri ya Mungu tangu tumboni. Baada ya mwanadamu kutambua dhambi kwa Agano la Kale, baada ya kutambua yeye ni mwenye dhambi, alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anaiwacha.
Analeta sadaka, alikuwa analeta sadaka.
Okay, kabla sadaka
Alikuwa anawacha. Anaiwacha hiyo dhambi.
alikuwa anawacha.
Ndio kuacha.
Umeelewa? Alikuwa anatubu. Umeelewa? Alikuwa anatubu. Vile vile kutubu ni kuacha. So toba hapa ndio inafanya kazi, toba. Kile ambacho kinafuata ni toba. Baada ya kutambua ni mwenye dhambi kutoka tumboni, baada ya kutambua mimi nimevunja sheria ya Bwana, zile tumezisoma katika Kutoka 20:3 mpaka 17. Usidanganye, tayari tumboni wewe ni mwongo, mimi ni mwongo tangu tumboni, Petro. So inafaa ujione hivyo. Uzaliwe ukiwa Mkristo, wewe si Mkristo. Wewe unazaliwa ukiwa Mvunjaji wa amri za Mungu, unazaliwa ukiwa mwizi tayari. Hata kabla uanze kuiba tayari wewe ni mwizi. Maanake ukivunja amri ya usidanganye, umevunja amri zote. Wewe ni msherati. Mimi ni msherati tangu tumboni. Kwa sababu tangu tumboni tumevunja amri ya Mungu ya 9. Na anayevunja zote amevunja zote mbele za Bwana. Ndio maana hakuna mtu atafundisha mtu usherati ama uzinzi. Ni kitu unaamka tu, hisia zinakutuma na hisia za ule mwingine zinamtuma, mnakutana, mnazini. Na mnasema ilikuwa sawa, sawa, acha tupange siku nyingine. Nani amewafundisha? Hata watoto wadogo wanazini. Wanazini. Mimi nilianza kuzini nikiwa mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo sana nilianza kuzini. Yeah. So zinaa inaanza kitambo, si kufundishwa, na wewe pia hutafundishwa ama hujafundishwa. Ni kitu iko ndani yako, yahitaji tu kuonekana. Kwa hivi sasa kutubu. Ezekieli tafadhali. So gauge moyo wako, gauge moyo wako. Ni gauge moyo wangu. Ezekieli 18 mstari wa 30.
Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni,
Mungu anakuambia tubu sasa Petro. Kutubu ni kugeuka Lydia kutoka kwa ule uovu. Mungu anakuambia tubu sasa, umetambua ni mwenye dhambi. Sasa Mungu anakuambia tubu. Kutubu ni nini? Endelea tafadhali.
geukeni kutoka makosa yenu yote,
Geuka kutoka makosa yako yote. Mungu anakuamuru hivyo. Geuka kutoka makosa yako yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kwa nini Mungu anakuambia utubu? Ili dhambi isikuangushe. Mstari wa 31.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda,
Mungu anakuambia tupilia mbali. Sawa? Yale yote umefanya kinyume na amri ya Mungu. Mungu anakuambia tupilia mbali, wacha sasa. Usiendelee. Mungu anakuambia wacha sasa. Na hapa ndio Mungu anaanza kupatia rehema. Ukiwa wakubaliana naye kwamba kweli Mungu nimekosa, sasa Mungu yapaswa niwache. Na sina nguvu ya kuacha, lakini najua Mungu atakupatia nguvu kwa sababu tumesoma toba ni kwa neema, ni Mungu anakupatia. Lakini wakubaliana sasa, uko tayari kwa uwezo wa Mungu. Are you willing kuacha hii tabia? Yaani uko sawa ndani ya moyo kwamba Mungu kweli nimekosa na nakubaliana na wewe, niache hii tabia. Umefikia hapo? Kama umefikia hapo, basi uko sawa kwa uwezo wa Mungu. Lakini kama huu uzinzi ni mtamu sana, huu usherati itakuwaje? Hii pombe hii biashara magendo Mungu anakuacha hapo hapo, na moyo wako unazidi kuwa mgumu, na hiyo hali inazidi kuwa hali kwa moyo wako, kwa sababu wamdhihaki Mungu. Lakini kama umekuja katika softness, nasema Mungu sitaki tena uchafu, siutaki tena, na ndani ya moyo wako ni hivyo, na Mungu sina nguvu na kutegemea, Mungu anakupatia nguvu na anakugeuza, anaondoa uchafu mbali kabisa na wewe. Tena unakuja unashuhudia, nashukuru Mungu, namtafuta Mungu, lakini hizi tabia sijaokolewa, lakini hizi tabia zote zimeondoka. Wangoja imani sasa. Kwa nini? Kuna mahali ulikubaliana na Mungu katika neno lake na akafanya kazi. Hiyo ni toba wapendwa, hiyo ni toba wapendwa. Yes Lydia, hiyo ni toba. So kutotii wazazi bye bye, uzinzi bye bye, chuki bye bye, hasira bye bye, faraka bye bye, miungu mingine bye bye, kwa sababu nimekubaliana na Mungu anigeuze. Kwa sababu umekubaliana na Mungu akugeuze. Kuiba bye bye, kulewa bye bye, kwa moyo wako wote na uovu mwingine wowote. Tuendelee tafadhali mpendwa, mstari wa 31.
tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe, ee nyumba ya Israeli?
Kwa nini mufe? Kwa nini ufe? Mungu anakuambia tubu.
Hautatubu, Mungu anakuambia utakufa. Waelewa? Mungu anakuambia kama hautageuka kutoka kwa uzinzi, hautageuka katika usherati, hautageuka kwa kutotii wazazi waanze kuwatii. Kama hautageuka kutoka kwa miungu mengine, kama utageuka kwa chuki, kama utageuka kwa mauaji, kama hautageuka kutoka kwa angalia pornografia, uwizi, kutaja jina la Mungu bure, kulitaja na kuendelea na uovu, Mungu anakuhakikishia kwamba utakufa. Uona venye toba ni ina uzito. Nisipotubu kwa uwezo wa Mungu na Mungu yuko tayari kunipatia nguvu, Mungu ananiambia okay, utakufa. Moses, Lydia, tuko pamoja? Eh? Hivyo ndio Mungu anasema, kwa sababu kwa toba Mungu ameweka chini mauti, death, mauti. Okay, death. Ya toba. Usipotubu Mungu anakuambia utakufa. Sawa sawa. Hii kifo ambayo Mungu anakuambia tafadhali, hii kifo Mungu anakuambia si kifo ya mwili tu. Mtu yote ambaye anakufa kwa dhambi, hajatubu dhambi na anaingia katika ziwa la moto. Ufunuo 21 mstari wa 8 tafadhali. Hii ndio mauti Biblia Mungu anasema usipotubu utakufa. Usipogeuka kutoka kwa uovu na uvunjaji wa amri, Mungu anakuambia nafsi yako itakufa milele. Hii ni mauti ya kwanza ya mwili, alafu kwa mauti ya pili ni katika ziwa la moto milele. Usipofanya nini? Usipotubu. Hapa usipotubu. So toba ni lazima kwa maisha yako na kwa maisha yangu. Toba ni lazima, usiwahi kuweka toba mbali. Weka toba karibu. Hauwezi pata uzima wa milele kama hujatubu. Au tubu upate uzima wa milele, lakini ili upate uzima wa milele ni lazima Mungu akupitishe katika toba.
Amen.
So lazima unyoshe moyo wako kabisa, useme hili neno toba nalipenda, nalitaka, na Mungu nipatie toba, nifanyie toba katika moyo wangu, nifanyie toba. Kwa sababu kama utapata toba, Ezekiel 30, 18:30, kama utapata toba 31, kama utapata 31 kutupilia mbali makosa yako, Mungu anakuambia utakufa, you will die. Mwili utakufa kwa uzinzi ama usherati ama chuki ama faraka. Mwili utakufa na ukimwi, alafu nafsi kwa sababu haikutubu pia itakufa katika ziwa la moto. So haya mauti ni mara mbili. So kama utubu utakufa mara ya kwanza, alafu utakufa mara ya pili katika ziwa la moto. So angalia venye toba, Mungu anaweka msisitizo na mkazo katika neno la toba. Na alafu uweke katika moyo wako sasa, ujiulize, ni uzinzi ndio utanipeleka jehanamu? Ni usherati ndio utanipeleka jehanamu? Ni chuki ndio utanipeleka jehanamu? Ni mafarakano ndio utanipeleka jehanamu? Wacha ukae, manake utakufa. Utubu, kutubu kweli, kukiri uovu wako wote ambao umefanya mbele za Bwana na kuziwacha kweli, kwa sababu madhara ya hiyo ni hii 31 18:31 Ezekiel ni hii ambayo kufa inasomwa pale, naweza kusoma.
Ufunuo 21 mstari wa 8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. So Yesu anasema, Mungu anasema katika Ezekieli 18:31, tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda, akupatie moyo mpya na roho mpya. Kwa nini ufe? Kwa nini mufe? Kwa nini ufe? Israeli. Kufa tumeangalia ni ziwa la moto. So mtu ambaye hatubu, Moses tuko pamoja. Mtu ambaye hatubu, Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31, mtu ambaye hatubu anaingia katika ziwa la moto. So toba ina uzito ama ina uzito?
Na uzito.
Ina uzito. Ina uzito. Lazima ubadilike Petro.
Amen.
Lazima ubadilike Moses. Maiti ya vile vile, yani lazima ubadilike kama unataka uzima wa milele kupitia hili neno na nguvu za Mungu. You must change. Lazima ubadilike Lydia. Lazima jisukume katika hili neno. Wacha neno likusukume na lifanye mabadiliko kweli kwako. Fanya uamuzi. Mungu amekupatia wili.
Will, uko na will, uko na uwezo wa kuchagua kupitia hili neno la Bwana. Baada ya toba ni imani. Umegeuka kutoka kwa uovu wako wote. Sawa, Mungu amekuonyesha. Baada ya toba ni imani. So katika Agano la Kale walikuwa wakiacha ule uovu, wakigeuka wanaenda kwa zizi. Kugeuka ni toba, tumeona baada ya toba. Alafu walikuwa wanafuata sadaka ya dhambi. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 21. Baada ya toba ni imani. Baada ya toba ni imani. Matendo ya Mitume 20:21.
Matendo ya Mitume 20:21. Mnajua kwamba sikusita kuhubiri jambo lolote ambalo lingekuwa la kuwafaa ninyi.
Matendo ya Mitume 20:21.
Ndio hiyo.
Ni hapo.
Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba
Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba
imewapasa kumgeukia Mungu kwa kutubu dhambi na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
inawapasa rejelea kwa kumgeukia,
Yesu.
Kwa kumgeukia Mungu,
kwa kumgeukia Mungu. Anakuambia geuka kutoka kwa ule uovu. Mungu anakuambia wachana na ule uovu. Sasa wacha uovu, mgeukie nani? Mgeukie Mungu Lydia. Mgeukie Mungu Petro, Maithia, Wilfrida. Geuka kutoka kwa uovu, uvunjaji wa amri na dhambi tuliorithi kutoka kwa Adamu. Geuka Moses. Alafu ukimtazamia nani? Mungu.
nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba inawapasa kumgeukia Mungu kwa kutubu dhambi
Kwa kutubu dhambi,
na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa kutubu dhambi ni kuzikiri mbele za Bwana na kuziacha, na sasa ni kumwamini Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Nimegeuka kutoka kwa haya kwa uwezo wa Mungu. Mungu ameniondolea, siyataki tena. Sitaki sehemu ya hii yoyote ile katika maisha yangu. Hii tabia siitaki tena. Nimekiri mbele za Bwana. Mungu amepatia huzuni yale machafu umeyafanya kwa uvunjaji wa amri zake na hata ile dhambi umerithi. Sasa utaki tena sehemu hiyo. Wageuka ukisema Mungu sasa nisaidie. Mungu anakuambia weka imani sasa kwa Yesu Kristo. Baada ya toba ni imani. Sawa sawa. So baada ya toba ni nini? Imani. Imani ni kuwa na uhakika
Mambo ambayo.
mambo ambayo hayaonekani, lakini uko na uhakika. Hiyo ndio imani. Inafaa saiwe na hiyo Moses. Some tafadhali. Hii imani ndio Mungu anataka uwe nayo. Toba Mungu amekupatia, yes. Umegeuka kutoka kwa uovu, yes. Umekuwa ukitubu, yes. Umefahamu injili, yes, unaifahamu. So baada ya toba ni imani. Imani ni nini?
Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Yes.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo
Basi imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na mambo ambayo yanayotarajiwa
na udhahiri wa mambo yasiyoonekana.
na udhahiri ya mambo ambayo yasiyoonekana. Yaani uko na assurity, kitu ambacho hujakiona lakini uko na uhakika nacho kwa sababu ni Mungu anakuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hapo ndio tunaelekea. Hapo ndio tuko. So Mungu anakuambia kuwa na uhakika kwa yale mambo ambayo unaenda kuyatarajia, kuwa na uhakika kwa kile ambacho Mungu anaenda kukuonyesha jinsi alivyoshughulikia dhambi zako kwa Agano la Kale na jinsi anashughulikia dhambi zako na alivyoshughulikia dhambi zako kwa Agano Jipya, kupitia mbuzi, kupitia mwanakondoo, kupitia mwanadamu ambaye alikuwa anatoa sadaka ya dhambi, kupitia Mungu ambaye alikuwa anatoa, ambaye alitoa sadaka ya dhambi, kichwa, miguu, ngozi, maini ya ndani ama matumbo ya ndani, kila kitu. Halafu weke imani kwamba imetendeka hivyo.
Amen.
Wokovu.
Amen.
Umeelewa? Imani ni kuwa na uhakika
Na mambo yatarajiwayo.
mambo ya unayoyatarajia sahihi kwa moyo, lakini hayaonekani, lakini uko na assurance, uhakika 100% kama unayaona. So acha tuangalie Yohana 3 mstari wa 16. Imani
Yohana.
3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila atakayemwamini huyu mwanaye asipotee. Ina maana asiingie jehanamu, asiingie katika ziwa la moto, bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Amina.
Amen.
Amina.
Waelewa? Walikuwa wanatoa mbuzi. Hapa Mungu, tutaandika God. God anatoa nani?
Mwanaye.
God anatoa. God anatoa. God anatoa. Umeelewa? Lakini hapa ilikuwa ni man. Lydia, tuko pamoja. Man alikuwa anatoa. Man anatoa.
Mtu.
Ya mtu anatoa sadaka ya dhambi ili aweze kusamehewa dhambi. Mafuta yakitolewa kwa yule mbuzi, Mungu anatoa mafuta, yani uovu kwa yule mtu, na Mungu anasema ili kuwa perfect, sawa kabisa, na ni kivuli. So Mungu hapa anatoa mwanaye wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo
Haleluya. Amina.
kwa ajili ya dhambi zako Lydia. Mungu anamtoa Yesu. Na Yesu anaitwa nani? Kondoo. Hiyo Yohana 1 mstari wa Mungu anatoa kondoo. Mungu anatoa nini? Mstari wa 36.
129.
Alipomwona Yesu akipita akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Yohana alipomwona Yesu akipita, Yohana alisema tazama. Yohana anaturegesha huku. Yohana anakuregesha huku Lydia. Ngozi, miguu, kichwa, maini, matumbo, hizo zote za ndani zilikuwa zinateketezwa. Mwanadamu anasamewa maovu, anasamewa dhambi, anasamewa uasi, anasamewa yale amefanya kwa mwili, anasamewa completely mpaka yale ya ndani anasamewa. Mungu. Yohana anamuona Yesu anasema kondoo. Yohana anamuona Yesu Kristo hivi anasema huyu ni kondoo wa Mungu.
Mm.
So Mungu alitoa kondoo. Sawa sawa. Mungu alitoa kondoo ili kile ambacho kilikuwa mbuzi anapitia, ndio Mungu anatoa kondoo pia, kondoo apitie njia ile ile.
Amina.
Waelewa? Alafu usamehewe dhambi ya mwili, ngozi, miguu, njia zako, kichwa, mawazo, macho, mdomo, masikio yale umesikia, ubavu, dhambi tuliorithi kwa Adamu. Kupitia huyu mbuzi alikuwa anasamewa hivyo. So Mungu anatoa kondoo na achukue dhambi zako aziweke kwa Yesu Kristo, alafu kondoo apitie yale yale ili wewe na mimi tuwe huru dhidi ya dhambi zote.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yes.
Amen.
Kondoo. Mungu anaweka nini hapa sasa? Dhambi. Isaia 53.
Mstari wa 6.
Yes, kumbuka kulikuwa lazima kuhani aweke mikono kwa Aaron, alikuwa anaweka mikono. Mambo ya Walawi tumesoma mstari wa 16
21.
16 21. Aaron alikuwa anaweka mikono. Wakumbuka tukiweka mikono hivi Aaron. So sasa kwa sababu Musa, samahani, kwa sababu Mungu ndo ametoa kondoo, itabidi Mungu aweke nini?
Mikono.
Mikono
Itabidi Mungu aweke mikono kwa nani?
kwa mwana kondoo.
Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aaron, mikono ya Aaron inahamisha dhambi za Waisraeli, uasi, uchafu wote, na wabaki na chochote. Lydia, how much more mikono ya Mungu juu ya kichwa cha Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu.
Amen. Amen.
Kila kitu, kila kitu Mungu atasafisha.
Amen. Amen.
Amina.
Tarejelea tena kwa uwezo wa Mungu.
Aaron kwa Mambo ya Walawi 16 mstari wa 21 alikuwa anaweka mikono kwa kichwa cha mbuzi.
Mm. Mm.
Alafu anasema Waisraeli wameasi. Uasi wote unatoka kwa Israeli wote unaenda kwa mbuzi pa.
Mm.
Anasema Waisraeli wametenda dhambi tangu tumboni. Zote zinatolewa kwa mioyo yao inawekwa kwa kichwa cha mbuzi pa.
Mm.
Alafu anasema Waisraeli wametenda uasi ama maovu pia. Yote yanatoka kwa yanaingia kwa kichwa cha mbuzi. Aaron, Agano la Jipya, Mungu anatoa kondoo ambaye anaitwa Yesu.
Mm. Mm.
Alafu yeye ndio anahamisha dhambi zako na zangu. Mungu anatoa hali ile ile, dhambi zinahamishwa kwa kuweka mikono.
Mm.
Sawa na maandiko. Mungu anaweka mikono kwa kichwa cha nani?
Mm.
Yesu Kristo.
Cha Yesu Kristo.
Alafu anasema dhambi za Lydia, Maithia, Ann, Petro, Moses,
Mm. Amen.
Amen.
Morris, Maithia na wengine wote na mimi na
Amen.
Juma, Juma, Wekesa.
Wekesa, Juma, anasema dhambi zao zote nimeziweka kwa kichwa cha Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh my God.
Mungu anasema uovu wao wote nimeweka kwa kichwa cha Yesu Kristo. Mungu anasema uasi wao, uvunjaji wa sheria zote ameweka kwa kichwa cha Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Ngapi zitabaki?
Hakuna hata moja.
Hakuna na hakuna hata moja, kwa sababu kwa kivuli na ni mwanadamu hazikubaki. Sasa kwa picha halisi na Mungu, ngapi zitabaki?
Mm. Hakuna hata moja.
Zote zinaenda zote.
Imani,
Amen.
Amina.
imani.
Amen.
Isaia 53 mstari wa 6, mahali Mungu anatransfer dhambi zako na zangu, uovu wako na wako kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Mm.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
naye Bwana, imeandikwa kwa herufi kubwa, naye Bwana aliweka maovu yetu sisi sote juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Oh, amina.
So maovu yako yote kabisa Mungu ameweka kwa Yesu Kristo, naye Bwana aliweka maovu yetu sote juu ya nani? Ya Yesu Kristo. So maovu yako yote, maovu yangu yote, Mungu ameyahamisha akaweka kwa kichwa cha Yesu Kristo.
Haleluya. Oh, amina.
Mungu akafunga hiyo chapter.
Amen.
Anakwambia imani. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo hayaonekani.
Amen. Amen.
Unaposikia Mungu amehamisha uovu wangu, kubaliana na Mungu na kwamba uovu wako umehamishwa ili uhamishwe.
Amen.
Yohana 1:29, dhambi haikuachwa. Dhambi ni ile tumerithi kutoka kwa Adam.
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia. Yohana akasema,
tazama mwana kondoo wa Mungu,
Yohana anakuambia mtazame sasa Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu, yule kondoo ambaye Mungu amemtoa, unaambiwa sasa mtazame.
Amina.
tazama mwana kondoo wa Mungu
Tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya Maitha, aichukuae dhambi ya Lydia, aichukuae dhambi ya Petro, ya Moses.
Amina. Amina.
Yohana anakuambia mtazame mwana kondoo, yule kondoo ambaye Mungu alitoa. Mungu anakupenda akakutolea kondoo, akachukua dhambi zako zote na uasi wako, Mungu akaweka kwa Yesu Kristo. Mungu anakuambia sasa usiangalie moyo wako, moyo wako hauna dhambi, njia zako, matendo yako mabaya yote Mungu anayajua.
Amen.
Ameandika kwa vitabu, ametoa kwa vitabu, ametransfer kwa Yesu. Amesema sasa rekodi ya uovu wako umeandikwa juu ya Yesu. Amini hiyo rekodi ifanyike imani.
Amen.
Haleluya. Amina.
Yes, amini ifanyike imani.
Amen.
Amen.
Hivyo ndo Mungu anasema, hivyo ndo Mungu anakuweka huru.
Amen.
Wokovu si kitu ambacho tutaangalia sasa kifanyike. Wokovu ni unaposikia Mungu anapokuzungumzia, unapoamini ni Mungu amekufungua.
Mm.
Amina.
So usiweke kutokuamini.
Mm.
Mungu anakuambia mtazame Yesu Kristo, yeye ndiyo kondoo. Anafanya nini? Amechukua dhambi zangu zote, hapa haziko. Maana Mungu amesema Yesu Kristo amechukua.
Mm.
Amina.
Na sina connection tena na uovu, sitaki na utaki, utaki tena. Wataka utiifu sasa. Hiyo ndio imani wapendwa.
Haleluya.
Amen.
Amini hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Yesu akaenda msalabani. Petro, Second Peter, Yesu akaenda msalabani, tunaelekea msalabani. Ndio tuyaone haya tukimalizia kwa uwezo wa Mungu. Waraka wa Petro wa pili, samani, First Peter 2:22 24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Yesu alichukua dhambi zako kwa mwili
Wake mwenyewe.
Ina maana dhambi zako sasa zilitolewa kwako zikawekwa kwa mwili wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Dhambi zako hizi alichukua kwa mwili. Mwili ni huu, haziko kwa moyo wako, haziko kwa moyo wako Lydia. Inafaa utransfer. Petro inafaa vile vile na mwingine vile vile Maivya. Transfer kwamba haziko kwa moyo wako Wilfrida, zimewekwa kwa mwili wa nani? Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Mungu akisimama akiangalia moyo wako na akiangalia mwili wa Yesu Kristo, unafaa uamini kwamba dhambi yako Mungu anaiona kwa Yesu Kristo, haioni kwa moyo wako.
Amen.
Manake Petro anasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake. Inamaanisha imetolewa kwa moyo na Mungu akika mikono kwa Yesu Kristo, ikatolewa kwa moyo na hata kwa matendo ikawekwa kwa mwili wa Yesu Kristo. So haiko kwa mwili wako, haiko kwa moyo wako, kwa sababu imehamishwa
Amen.
kwa mwili wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo, juu ya mti.
Mti.
Kwa nini alienda juu ya mti? Mungu anataka ashughulikie.
Ili tusiendelee tena.
Si dhambi yako imekuwa hapa na yangu imekuwa hapa. Mungu anataka ishughulikie, aiue hiyo dhambi. Kumbuka madhabahu ilikuwa na pembe nne. Hapa tukiendelea kusoma hapa, hapa na hapa. Mahali mbuzi alikuwa anateketezwa. Msalaba ina pembe nne. 3, 4. Mahali kondoo anaenda kuteketezwa, uwe huru dhidi ya dhambi.
Amen.
Haijaisha, imalize.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi katika haki.
Ili tufe kwa mambo ya dhambi, tufe kwa mambo ya dhambi, uchafu, tufe katika uzinzi, tufe katika usherati, tufe katika dhambi tuliyopokea kwa Adamu, tufe huko, tusipatikane huko tena kwa uwezo wa Mungu. Tuwe hai kwa mambo ya haki, matendo mema, njia mpya za Bwana.
Amen.
So hapa ndio msalabani, Warumi 8 mstari wa 3. Tuko na kichwa cha Yesu Kristo. Acha tuangalie Warumi 8 mstari wa 3 kwanza, alafu tuangalie mwili wa Yesu Kristo. Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3, maandiko yanasema, kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma, Mungu kwa kumtuma, Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe
kwa mfano wa mwanadamu.
kwa mfano wa mwanadamu mwenye kichwa, mwenye miguu, mwenye mikono, mwenye masikio kama haya yako, mwenye macho kama haya yako. Kwa nini? Yesu anachukua mwili wako wa dhambi, anachukua kichwa chako, mawazo yako mabaya, anachukua mkono wako mbaya, anachukua miguu yangu mibaya, njia zangu mbaya. Yesu anachukua mwili wako wa dhambi, anauchukua ngozi yako, anachukua ili aiweke msalabani, akihukumiwa wewe uhukumiwe, uhesabiwe kwamba upo tena.
Amen.
Hivyo ndio Mungu alikuwa anafanya, anachukua mwili wa dhambi, mkono anachukua, miguu anachukua, kichwa anachukua, macho anachukua.
Yes.
Na
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili.
kwa ajili ya dhambi zako na zangu, Mungu alizihukumu. Dhambi zako zote, maovu yako yote, uasi wangu wote zilihukumiwa katika mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Zilihukumiwa vipi? Kichwa. Kichwa cha Yesu kilihukumiwa. So kichwa chako kinahukumiwa. Sawa sawa. Yesu akihukumiwa kichwa, unafaa uamini wewe pia umehukumiwa. Kwa nini kichwa? Mawazo yako mabaya. Yohana, tafadhali tutaenda mbio tafadhali hapa. Yohana 19 mstari wa kwanza na pili. Yesu alivalishwa kofia ya miba. Yesu alivalishwa kofia ya miba. Kwa nini? Mawazo yako na mawazo yangu mabaya. Mawazo mabaya. Sawa, yaani mawazo yako yote mabaya umekuwa nayo. Mungu anasema alihukumu Yesu Kristo. Alihukumu mawazo yako mabaya katika kupitia mwili wa Yesu Kristo. So inafaa uamini kwamba mawazo yako mabaya yamehukumiwa.
Yohana 19 mstari wa kwanza na pili.
Ndipo Pilato akamtoa Yesu akaamuru apigwe mijeledi.
Pilato alimtoa Yesu akaamuru Yesu apigwe mijeledi. 2.
Askari wakasokota taji ya miiba wakamvika Yesu kichwani.
Askari wakasokota taji ya miba, taji ya miba, taji ya miba. Inaekwa wapi taji ya miba? Kwa kichwa. Ikisokotwa iko na miba. Nini inafanyika? Kichwa cha Yesu kinafanya nini? Kinadungwa na taji ya miba. Sawa sawa, damu inatoka kwa kichwa. Kwa nini? Mawazo yako ni mabaya, mawazo yako ni mabaya, yamehukumiwa kwa kichwa cha nani? Cha Yesu Kristo.
Cha Yesu.
Sawa sawa, kichwa kikihukumiwa, kwa kichwa kuna macho. Waraka wa Petro wa pili 2 mstari wa 4. Macho, mawazo yako yamehukumiwa. Tafadhali usichukue kama somo, unganika. Kichwa kilikuwa cha hukumiwa cha mbuzi, kichwa cha mbuzi kilikuwa kinachomwa. Sawa, mawazo ya wana wa Israeli yanahukumiwa. Yesu anavishwa kofia ya miba, kondoo anavishwa kofia ya miba. Ili mawazo yako, ndio maana kuna connection hapa, tafadhali. Kichwa cha Yesu imeconnectiwa na kichwa cha nani?
Changu.
Chako. Sawa sawa. Hiki ni kichwa chako, hiki ni kichwa changu, kimekuwa connected na kichwa cha Yesu Kristo. Sasa angalia, mawazo yako yote mabaya, kofia ya miba ikidungwa kwa kichwa cha Yesu Kristo, damu ikitoka, kwa hiyo damu, mawazo yako mabaya, dhambi zako na maovu yako yanalipwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
So hautasimama mbele za Mungu kuhukumiwa mawazo mabaya, kwa sababu yamehukumiwa kwa mwili wa nani? Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Naweza kusoma tafadhali 2 Peter 2 verse 14. Hapa kwa kichwa kuna macho. Na watu wameangalia pornografia, kuna watu wameangalia wake za watu, wengine wameangalia waume za watu, wamewatamani. Macho, uovu wote ambao umefanya kwa macho yako yamehukumiwa. Yesu alipovalishwa kofia ya miba, kichwa chote kilihukumiwa, kichwa chote kilikuwa kinachomwa completely, kiwe majivu. Agano la Kale, kichwa kinakuwa jivu kabisa. Mungu anahesabu dhambi za wale zimemalizwa completely, hakuna chochote ambacho kinaweza kuokotwa pale. Ni hivyo hivyo kichwa cha Yesu Kristo. Yes.
Waraka wa pili wa Petro 2:14. Wakiwa na macho yaliyojaa uzinzi,
Wakiwa na macho yaliyojaa uzinzi,
kamwe hawaachi kutenda dhambi.
kamwe hawaachi kutenda dhambi.
Washawishi wale wasio imara,
Washawishi wale wasio imara,
wao ni hodari kwa kutamani,
wao ni hodari kwa kutamani, wana wa laana.
ni wana wa laana.
Macho. So tamaa zako zote za macho Yesu aliziona, ndo akachukua jicho akavishwa kofia ya miba, kichwa cha Yesu kikahukumiwa, ili macho yako na yangu yahukumiwe.
Amen.
Usiendelee tena kuangalia uchafu kama pornografia, usiendelee tena.
Mm.
Tamaa ya wanawake Mungu anaiondoa unapoamini kwamba imehukumiwa hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So macho, naongea kuhusiana na kichwa. Haya macho ya mbuzi yalikuwa yanachomeka, yanateketea completely. Uovu na macho wa macho wa Israeli inateketezwa. Huyu mbuzi alipokuwa akichomwa mpaka anakuwa jivu, uovu wao umeteketezwa. Hapa pia si zaidi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiangalia mdomo, kile kitu ambacho mmekuwa ukiongea matusi, mbuzi ana mdomo, huu mdomo ulikuwa unateketeza unakuwa majivu, matusi ya mdomo. Tuangalie Psalms 58. Psalms 58 verse 4. Mdomo haimaanishi unafaa uendelee sasa, inafaa uache, kwa sababu Mungu anakumaliza, anakumaliza wewe ndani ya Kristo Yesu.
Mm.
Mungu anakumaliza. Hii ndio kazi Mungu anakusulubisha. Hii ndio kazi ya kusulubishwa maiti ya Lilia.
Mm.
Hii ndio kazi Mungu anakusulubisha kwa kukubaliana kwamba kichwa chako kimehukumiwa, mawazo yako yamehukumiwa, macho yako yamehukumiwa.
Amen.
Mungu anakumaliza. Kubali akumalize, na nikubali animalize.
Zaburi ya 58 mstari wa 4.
Yes.
Sumu yao ni kama sumu ya nyoka,
Sumu yao ni kama sumu ya nyoka,
kama ile ya fira ambaye ameziba masikio yake.
kama ile ya fira ameziba masikio yake. Hivyo ndio Mungu anasema sumu yao, sumu yao. Romans pia inaongea kuhusiana na maneno yao yanayotoka kwa mdomo. Mungu anasema maneno yao ni kama sumu. Maneno ambayo umeongea Petro, maneno ambayo nimeongea mimi, Mungu anasema ni kama sumu. Ndio maana Yesu ameshindiliwa kofia miba kwa sababu maneno yako ni sumu.
Mm. Mm.
Anaposhindilia kofia miba, ni mdomo wangu unashindiliwa, unahukumiwa na macho yako yanahukumiwa completely, ili usiendelee tena.
Mm. Mm.
Amen.
Uamini kwamba Yesu amekulipia completely na siko tayari kurejelea tena haya. Uko tayari kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So sumu ya mdomo imehukumiwa, maneno yao usiendelee tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo, mawazo. Isaia 59:7. Isaia 59:7. Wacha Mungu akumalize. Isaia 59:7. Wacha Mungu akumalize. Jipeane tu kwa Bwana. Mungu, shughulikia mdomo wangu, shughulikia kichwa changu. Mungu, shughulikia. Isaia 59 verse 7.
Isaia 59 mstari wa 7, miguu yao hukimbilia kwenye dhambi, ni nyepesi kumwaga damu isiyo hatia.
Yeah.
Mawazo yao ni mawazo maovu.
Mawazo yao ni mawazo maovu.
Uharibifu na maangamizi huonekana katika njia zao.
Uharibifu na uangamizi huonekana katika njia zao. Mungu anasema mawazo. Mungu amecombine mambo mingi sana hapa. Mawazo. Mawazo yao maovu yamehukumiwa. Mawazo. Haufai kuendelea tena kuwa na mawazo machafu.
Mm.
Yamehukumiwa, yawe mwisho. Ni Mungu anakuweka wewe mwisho ili Kristo ayekwe ndani.
Amen.
Ili usiwe tena na mawazo yako, akupe mind of Christ, mind ya Yesu Kristo. So lazima akusulubishe.
Mm.
Na lazima ukubaliane Moses, ukubaliane Mungu akubadilishe.
Mm.
Ya mawazo, masikio, uncircumcised ear. Acts 7:57, Matendo ya Mitume 7. Matendo ya Mitume 7. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 57.
Lakini wao wakapiga kelele kwa sauti kubwa, wakaziba masikio yao,
Lakini hao wakapiga kelele kwa sauti kubwa, wakaziba masikio yao, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja.
wakamrukia kwa nia moja. Yaisha.
Endelea. 50 samani 7.
Wakamtupa nje ya mji.
Yeah.
Hiyo ni Matendo 7:58.
Matendo 7. Acha nifike. Matendo 7:50 na yeah, samani 51. 51. Waweza soma 51, Matendo ya Mitume 7:51. Sawa sawa.
Enyi watu wenye shingo ngumu,
Enyi watu wenye shingo, yafaa nikubaliane hapa kuna shingo neck. Ona hapa shingo, kubali. Kwa hiyo kubali umekuwa na shingo ngumu. Mungu anakuambia kubali umekuwa na shingo ngumu. Enyi watu wenye shingo ngumu, Yesu niko na shingo ngumu. Ndio maana Yesu anahukumiwa kichwa, shingo yake haiwachwi. Ili shingo yangu ngumu ifanye nini? Ihukumiwe. Nisiwe mtu mwenye shingo ngumu, nisiwe mtu mwenye kushindana. Umekuwa na shingo ngumu. Ndio maana Yesu anaikuwa hapa.
Mm.
enyi watu wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio.
Nyinyi watu wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio iko bado bado katika kichwa.
Masikio.
Daima.
Endelea. Masikio yako hayajatahiriwa. Ndio maana ilikuwa ukisikia neno la Mungu washindana nalo, usishindane nalo, shuka. Masikio ambayo hayajatahiriwa yanahukumiwa hapa. Masikio yangu hayajatahiriwa, yako hayajatahiriwa, yanahukumiwa Yesu anapovalishwa kofia ya miiba pale msalabani. Vile huyu kondoo, samahani, huyu mbuzi alikuwa anachomeka paka masikio.
Mm.
Kila kitu kinachomeka, kichwa chote mpaka shingo yote kabisa, shingo ngumu imechomwa.
Mm.
Na hapa pia inasulubiwa. Je, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya shingo yangu si ngumu tena.
Amen.
Maanake imehukumiwa hapa. Yako pia inafaa iwe hivyo.
Mm.
Masikio sasa nitakuwa mtu wa kusikia. Mikono, miguu ilikuwa inateketezwa. Hapa Yesu mikono, kwa sababu Yesu pia yuko na miguu. So mikono inateketezwa. Ya Yesu iliteketezwa kwa sababu mikono yako, kazi ya mikono yako mbaya na yangu mbaya. Luka 24. Tutaangalia mikono na miguu kwa pamoja. Luka kwa wakati. Luka 24. Luka 24 mstari wa 38 na 39.
Wake wakamwambia, Luka 20.
4:38 na 39.
Lakini Yesu akawauliza,
Lakini Yesu akawauliza,
kwa nini mnaogopa?
kwa nini mnaogopa?
Kwa nini mnashaka mioyoni mwenu?
Kwa nini mnashaka? Yesu anakuambia pia leo, kwa nini unashaka moyoni mwako?
Tazameni mikono yangu na miguu.
Yesu anakuambia tazama mkono. Tazama mkono. Mkono uko wapi sasa? Hapa msalabani. Yesu anakuambia hapa msalabani sasa, licha kuwa alikuwa amefufuka. Anaambia tazameni mikono. Kwa nini? Kuna kitu kimepigiliwa kwa mkono wake. Ni kwa sababu mkono wako umetenda uovu. Mkono wako umeiba. Mkono wako umefanya uovu. Mikono yangu pia imefanya uovu. Yesu ananiambia tazama alama. Alama ya uovu wako umehukumiwa. Ni kuangalia mikono ya Yesu imefanya nini? Imehukumiwa. Tazama mkono imehukumiwa. Next, miguu.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu.
Tazama miguu. Miguu inaashiria njia. Njia zote ambazo umetembea vibaya. Njia zote ambazo umetembea vibaya. Iligharimu miguu ya Yesu. Sawa. Mungu alizihukumu kwa miguu ya Yesu Kristo ili usiendelee tena. Huyu mbuzi alikuwa anateketezwa miguu, miguu ilikuwa inachomwa mpaka inakuwa jivu. Dhambi za wana wa Israeli, njia zao, miguu zinahesabiwa zimehukumiwa na Mungu. How much more katika miguu ya Yesu Kristo?
Mm.
Miguu umetumia kufanya nini? Njia zako mbaya. Isaia 50 na zangalia Isaia 59:3. Miguu njia zako Lydia, miguu njia zako Elfrida, miguu njia zako Peter, miguu njia zako Moses. Mungu anazihukumu kwa sababu njia zako ni mbaya. Njia zako siku zote zimekuwa mbaya, hazijawahi kuwa nzuri mbele za Bwana. Mungu aliziteketeza na teketeza miguu ya mbuzi kwa sababu njia za wana wa Israeli hazikuwa sawa. Mungu anaamuru ziteketezwe. Hapa Mungu anaamuru Yesu apigwe misumari ili njia zako zote mbaya Mungu ahesabu amezihukumu hapa na kuhesabia tena njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na usirudi tena kwa njia hizo mbaya. Naweza soma Isaia 59:3.
Kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu,
Mikono yenu imetiwa mawaa, mikono imetiwa mawaa na damu. Ndio maana mikono Yesu inahukumiwa, ili hiyo damu ihukumiwe, mikono yako iwe safi. Next.
na vidole vyenu kwa hatia.
Vidole vyenu kwa hatia.
Midomo yenu imenena uongo,
Midomo hapa hatutarudi kwa mdomo. Mdomo umehukumiwa. Yesu mdomo wake ukichomwa na atakaposulubiwa mdomo wako ulichomwa, maneno machafu. Hapa pia mbuzi akichomwa mpaka mdomo, maneno yako machafu yote yamechomwa. Next.
Amen.
nazo ndimi zenu zimenong'ona mambo maovu.
Ndimi zenu zimenong'ona mambo maovu. Isaia hiyo hiyo 55 mstari wa 7. Miguu, miguu.
Mtu mwovu aiache njia yake.
Mtu muovu mpaka hapo aiwache njia yake. Mtu muovu ni nani? Nilikuwa muovu. Mtu muovu aiwache njia yake. So Mungu anakwambia Yesu anahukumiwa miguu kwa sababu miguu inaashiria njia. Lydia, njia. Petro, njia. Kutubu ni kugeuza njia na kuamini Yesu Kristo na kuoshwa na kuendelea kuishi, kuanza maisha mapya. Njia, mtu mwovu aiache njia yake mbaya. Wacha njia yako mbaya. Njia hizo mbaya sasa zimehukumiwa kwa miguu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kama vile huyu mbuzi alivyokuwa anachomwa miguu, njia za wana wa Israeli zinahukumiwa mbele za Bwana, zinakuwa jivu. Mungu anasema sihesabu chochote, sioni chochote pale. Mungu anasema hivyo katika sadaka yake ambayo ni ya Yesu Kristo dhidi ya dhambi zako na njia zako mbaya. So iwe mwisho, iwe mwisho.
Mm. Mm.
Hii sadaka si ya kubahatisha. Hii sadaka, kuna mwizi aliamini msalabani akiwa amefungwa mikono miguu, hana matendo yoyote, na paa akaingia paradiso. Hii sadaka bila tendo lolote, kuamini tu na kupokea imani, bila kusomewa verse, kwa sababu verse ilikuwa pale,
Amen. Amen. Mm.
bila kusomewa Biblia, kwa sababu Biblia ilikuwa pale msalabani.
Mm.
Amen.
Ilibidi tu aamini.
Amen.
Akaingia paradiso.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. How much more wewe ambaye Mungu ameweka Roho Mtakatifu kwa walimu mbele zako, blackboard, Biblia, choki, ufunuo Mungu anakupatia.
Amen.
How much more usiamini na usonge mbele.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, njia zako zimehukumiwa hapa, njia zako zote ziliishia hapa. Mungu anakumaliza, Mungu ananimaliza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiangalia ngozi, kwa nini ngozi ilikuwa inachomwa? Ngozi ilikuwa inateketezwa. Ngozi ile imekava mbuzi nje. Ngozi inaashiria dhambi ya mwili. Unaweza angalia Mathayo 27:26. Hii ni ngozi ya Yesu Kristo. Yesu alipigwa mijeledi. Yesu alipigwa mijeledi migongoni. Ngozi inaashiria nini? Ngozi ya mbuzi ilikuwa inachomwa.
Mm.
Matthew 27:26 tafadhali.
Basi akawafungulia Baraba,
Basi akawafungulia Baraba, Pilato akawafungulia Baraba.
Mm.
baada ya kuamuru Yesu achapwe mijeledi,
Baada ya kuamuru Yesu achapwe mijeledi
akamtoa asulubishwe.
na
Akamtoa asulubishwe.
akamtoa sulubisho. Yesu alichapwa nini? Mijeledi.
Mjeledi.
Amejaribu kuchora leda. Hii yote ni mijeledi. Ngozi yake inapigwa nini? Mijeledi. Ngozi ya Yesu ilipigwa mijeledi. Mungu alikuwa na hukumu. Mungu alikuwa na hukumu dhambi zako za mwili. Warumi 6:6 tafadhali. Dhambi zako za mwili.
Mm.
Umeunganika na kahaba, umeunganika na mume wa mtu, umeunganika na mke wa mtu, mwili umetenda hiyo kazi. Hiyo inaitwa dhambi ya mwili, dhambi za kuvunja sheria. Mimi nimetenda, hii inaitwa dhambi ya mwili. Wewe umefanya nini? Imefanya ufanye? Umetumia nini? Umetumia mwili wa dhambi kufanya hicho kitendo. Yesu, ngozi inateketezwa, ngozi huwa inakava mbuzi, ngozi inateketezwa isionekane tena. Yesu anateketezwa katika mwili wake kuashiria dhambi zako na zangu za mwili.
Amina.
Mm.
Romans 6:6 tafadhali, neno hilo dhambi za mwili.
Kwa maana twajua kwamba
Kwa maana twajua kwamba
utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Yesu Kristo, kama vile tunaona hapa,
ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa,
ili mwili wa dhambi, mwili uliotumikia dhambi, mwili, ngozi na kava mwili. Yesu anapigwa mijeledi katika mwili kwa sababu mwili wako umeunganika katika uovu, mwili wangu umebeba dhambi. Mungu anahukumu hiyo dhambi yako ya mwili kwa mwili wa Yesu Kristo, ili usihesabiwe tena umetenda dhambi ya mwili.
Amen.
nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
Nasi tusiendelee tena kuwa watumwa wa dhambi.
Dhambi.
Usiendelee tena kuitumikia hiyo dhambi ya kurithi na hata ya mwili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So kichwa kichwa, mkono mkono, shingo yetu ngumu, shingo ya Yesu ngumu. Samani, shingo yetu ngumu, shingo ya Yesu ya utiifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shingo yangu ngumu, yako ngumu, ya Yesu ya utiifu ihukumiwe kwa ajili ya yako ngumu, ili upewe nyepesi.
Mm.
Kusikia tu neno la Bwana, kushuka tu kila wakati, ukirekebishwa. Miguu safi kabisa Yesu, njia zako mbaya kabisa, zangu mbaya kabisa, dhambi imekuwa hapa, imehukumiwa ili uhesabiwe njia safi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Ya mwisho kabisa ni ubavu. Sana sana watu waimba, tukiimba kale nilitembea
Ubavuni mwa Yesu nilitokea damu, chemi chemi ya uzima itakasayo.
mwa Yesu itaka tosha. Sawa sawa, sababu ya muda. So ubavu, tuangalie kitabu cha Yohana 19 mstari wa 34.
Badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni, mara pakatoka damu na maji.
Badala yake yule askari akamchoma Yesu mkuki ubavuni, kondoo akachoma ubavuni. Ubavuni ni zile sehemu za ndani ambazo zilikuwa zinateketezwa. Kidney zilikuwa zinateketezwa, Matumbo yalikuwa yanateketezwa, si ndio? So hizi za ndani zilikuwa zinateketezwa, inaashiria dhambi ya ndani. Kwa huyu kondoo mkuki ulidungwa katika moyo, ubavu uko hapa. Walikuwa wanahakikisha kwamba mtu lazima awe amekufa. Ndio maana alikuwa anavunja miguu, wakivunja miguu hawezi kujienua, wakakaa sana wakipumua maiti, wakipumua, wakivunjwa miguu watakufa haraka. Ndio maana akavunjwa mguu. Walipokuja kwa Yesu wakakuta ashakufa.
Mm.
Wakataka kuwashua kwamba isije akaamka, wacha tuende kwa moyo tudunge na mkuki, ili hata kama hajakufa afe kwa ajili ya huo mkuki. Bwana Yesu asifiwe. So hii ikawa inatimiza haya maandiko, kwa sababu mbuzi alikuwa anatolewa matumbo, yanatolewa, yanawekwa, yanateketezwa.
Amen.
Dhambi tuliorithi kwa Adamu, dhambi ya ndani ya moyo, Mungu anaishughulikia, anaruhusu mkuki uchomwe kwa ubavu wa Yesu Kristo.
Mm.
Nini ilitoka?
Amen.
Damu. Damu kazi yake ni nini? Ni kusafisha dhambi. Nini ilitoka?
Amen.
Maji. Maji kazi yake ni kufanya nini? Yule aliyeamini damu sasa anapaswa adhihirishe imani kwa ubatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Ya injili inakamilika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bavuni. Bavuni inaashiria dhambi yako ya Adam. Psalms ndio ilikuwa inahukumiwa hapa. Psalms 51 verse
5.
5.
yeah, ni 5. Mungu akubariki.
Mm.
Psalms 51 verse 5 ilikuwa inahukumiwa hapo.
Mm.
Dhambi yako ya Adam imehukumiwa
Mm.
msalabani. Tukimalizia mstari wa 30. Kabla tusome 30, Mungu amekuunganisha na Yesu. Mungu venye alikuwa anamharibu Yesu kuanzia kichwa, alikuwa anakuharibu wewe kuanzia kichwa, kuanzia shingo. Mungu anakuharibu shingo, mikono, mikono, ubavu, ubavu, miguu, miguu, mwili, ngozi, mwili, mwili.
Mm.
Unatambua Mungu alikuwa anafanya nini? Mungu alikuwa anakuua. Mungu alikuwa anakumaliza.
Mm.
So baada ya Mungu kukumaliza kupitia mwili wa Yesu, Yesu akasema wewe dhambi zako zimefanya nini?
Mm.
Zimekwisha. Si hivyo tu, lakini ile kazi ambayo Mungu anafanya kukumaliza imefanya nini?
Imekwisha.
Wewe umekwisha.
Amen.
Mungu amenimaliza. Mungu amekumaliza ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu.
Mm.
Yesu akisema imekwisha, ina maana dhambi imemalizika, kazi imemalizika. Kazi gani Mungu alikuwa anafanya? Ni kazi ya kukusulubisha wewe.
Mm.
Mungu hataki kukuona. Ndio maana akakuunganisha na Yesu Kristo, alafu akakuadhibu ndani ya Kristo Yesu.
Mm.
Kazi ya kukumaliza imekwisha. Ndio hiyo leo.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule Lydia wa kale, Mungu alikuwa anafanya kazi ya kukumaliza, akipiga Yesu Kristo, akamaliza Lydia ndani ya Yesu completely.
Amen. Mm. Mm.
Amina.
Yesu akasema imekwisha.
Amina.
Yaani ile kazi ya Mungu ya kumaliza mwanadamu, ya kumaliza Petro ndani ya Kristo, Mungu amesema imeisha.
Amen.
Sasa ni Petro, Lydia, Maiti ya Moses na wengine waamini kwamba Mungu aliwamaliza ndani ya
Amen.
Amina.
Yesu Kristo.
Amen.
Iliwamaliza.
Haleluya.
Hivyo ndo mtu wa kale anamalizwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo ile tabia ilikuwa imekushika inamalizwa kwa kuamini kwamba Mungu alimaliza kwa Yesu Kristo, na Yesu akasema hiyo kazi ya Mungu kumaliza Lydia, Moses, Morris, mimi na wengine wote, maiti ya Peter imekamilika.
Amen. Amen.
So it is finished inamaanisha imekwisha. Sawa, it is finished inamaanisha yule mtu wa kale, yule wa kale ndani ya Kristo amefanya nini?
Amekwisha.
Amemalizwa.
Asionekane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naweza soma 19 John 19:30.
Imekwisha. Baada ya kuionja hiyo siki,
Baada ya Yesu kuonja ile siki, akasema, Yesu akasema imekwisha.
akasema imekwisha. Akainamisha kichwa chake akaitoa roho yake.
Akainamisha kichwa chake, Yesu akaitoa roho yake. Imekwisha inamaanisha Mungu amemaliza kazi ya kukumaliza.
Amina.
Amen.
Mungu amemaliza kazi ya kukumaliza.
Amen.
Haleluya.
So kwa damu ya Yesu Kristo dhambi zako zote.
Mm.
Mathayo 26:28, dhambi zako zote
Mm. Zote
Amina.
zikaoshwa na damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo.
dhambi zangu zote wala si nusu, Zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Tunaweza kusoma tumalize tafadhali. Sawa sawa. Matthew 26:20.
Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii yote imechorwa hapa. Damu yake ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo Lydia, ondoleo la.
Dhambi.
Acha tuamini tuone.
Amen.
Mungu atupatie imani.
Amen.
Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa neema hii ambayo umetupatia. Asante kwa kutuonesha sadaka ambayo mwanadamu alitoa na sadaka ambayo Mungu alitoa. Sadaka hizi Bwana, zaidi yako Bwana ni kamilifu. Mungu, lile neno umenena, wacha likapatiane imani, wacha likaoshe dhambi, wacha likasafishe dhambi. Wacha Bwana watu wakaokolewe kupitia Samueli ya kwanza, ya pili na hizo zingine zote Bwana. Wacha watu wakapewe imani ya kuwa na uhakika na matunda yake yakapate kuonekana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. May the grace.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Baba yetu,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe na maovu. Sifa na utukufu. Amen.
Shalom.
Shalom in the name of Jesus Christ. Amen.
Maiti ulichukua chukua uka.
Na ime.